Naitwa Dr. Sylivia Mamkwe, ni mganga mkuu wa mkoa wa Iringa. Leo tulikuwa na kikao cha kupata feedback kutoka kwa viongozi wa wizara waliokuja kufanya assessment kuangalia namna gani tumejipanga kukabiliana na ugonjwa wa Ebola iwapo utatokea. Mkoa wetu wa Iringa tumejipanga. Kwanza kabisa tumejipanga kwa upande wa vifaa kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola iwapo utatokea. Vifaa vyote vipo na tumefanyiwa assessment kuanzia vifaa ambavyo vinatakiwa kuvaliwa na watoa huduma, yani PPE, na vifaa vingine vyote viko tayari. Lakini kwa upande wa watumishi pia, mkoa tumeshajipanga. Mkoa tuna timu ya response team ambayo ipo kwa kuanza kwa utayari. Timu hii ishafanyiwa mafunzo na tayari wamepewa mafunzo na sisi, lakini wizara pia wamekuja wamepatia mafunzo kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huu iwapo utatokea. Na vile vile kwa upande wa vituo, vile vituo vikubwa kwa maana ya vituo vya hospitali za wilaya, hospitali ya mkoa pamoja na vituo vya afya vilivyoko na kwenye barabara kuu pamoja na vile vituo vingine, vyote vimefanyiwa mafunzo, watumishi wamefanyiwa mafunzo ya kutosha namna ya kukabiliana na huu ugonjwa. Lakini pia swala lingine ni miundombinu. Kwa upande wa miundombinu tayari tumetayarisha maeneo ambayo iwapo wagonjwa watatokea tutaweza kuwatibia kwa maana ya kuwatenga na kuwatibu. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanyiwa assessment kuangalia haya maeneo, je, tuko tayari? Kwa hiyo mkoa tumejipanga hasa. Lakini eneo la mwisho ni kwenye elimu. Tumeweza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola, hasa kwa swala la kuwa na maji ya kunawa mikono kwa kila kaya, lakini na pia kuhakikisha kwamba hakuna kupeana mikono na pia kuchukua kinga nyingine zozote ambazo zinaweza zikafanya ugonjwa ukaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.